Makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui. Na ndiyo maana mtaona wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania tuna Zika, tuna ugonjwa unaoitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi, na bahati mbaya ni Mgogo. Baada ya kumfukuza kazi siku chache akatauliwa na wale waliokuwa wamemtuma akatangaze tuna Zika, akapewa ukurugenzi. Kuanzia tulipomtoa miaka karibu mitano, hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Tukakaa, baadaye likazushwa lingine, tukaambiwa tuna Ebola. Walijua nchi ikishakuwa na Ebola watalii hawataenda huko, hakuna mtu atakayekuja kufanya kazi kwenye makampuni na kadhalika. Tukasema sisi hatuna Ebola wala hatuna mwijukuu wa Ebola au hawara yake Ebola. Waling'ang'ana we, tukasema sisi we have no Ebola. Na kweli hatukuwa na Ebola. Hatujaona mgonjwa wala nani amekufa kwa Ebola hapa Tanzania. Hilo nalo likapita. Umekuja ugonjwa wa corona, wakulikuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na.